Kuna siku nimeingia ndani nimekuta kuna shuka nyeupe ipo kutani. Nikamuuliza bibi, kwani ile ya nini? Kumbe bibi alikuwa anataka aniingize kwenye kiuchawi mdogo mdogo, mwenyewe nilikuwa sijui. Sasa nikaja nikamwambia bibi, akaniambia wewe mjukuu wangu, mimi nataka nikuachie mikoba yangu. Nikamwambia bibi, mikoba gani? Mimi nikamwambia bwana, mimi sitaki. Nilivyokataa akanitumia kuna jini fulani. Ile jini linakuja, lilikuja tu lilinivaa tu. Yaani jini fulani hivi lilinivaa mimi hapa. Wiki tatu.
Mwezimia.
Nimezimia, watu walikuwa wanasubiria wanataka wakazike. Bi mkubwa akapiga akasema huyo msiende asizike kwani mpaka nifike. Kweli mama alivyofika tu pale pale nikastuka.
Yes, mtazamaji wa FETY Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa ndani ya FETY Media kama kawaida yetu kukuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa mbalimbali ambayo ndugu zetu wanakutana nayo. Mbele yetu hapo ni kijana ambaye ameweza kukutana na mkasa mzito sana. Kifupi ameweza kunisimulia mkasa wake unahusiana na mambo ya kishirikina. Naweza nikasema ni uchawi. Waswahili wengi wanazungumza hivyo. Nami nilikuwa nasomba nikusogezee mwanafamilia wa FETY Media upate kufahamu kwa kile ambacho kijana ameweza kukutana nacho. Nawe pia upate kufahamu, upate kumshauri na kumsaidia afanye nini. Habari yako kijana?
Ah, safi kabisa.
Mishe vipi?
Ah, mishi hivyo hivyo linaenda tu.
Okay, mtazamaji wangu hapa FETY Media anataka kufahamu pengine unafahamika kama nani na pia unapiga mishe gani?
Ah, mimi nafahamika kama Abdi Boy yani. Mimi mishe zangu si unajua mishe za kawaida. Mishe za kawaida, nipo sokoni ndio hivyo. Si unajua nilitoka mkoa huko, si unajua.
Okay.
Tumekuja tu.
Abdi Boy ina maana Abduli, si ndio?
Abduli hapo.
Okay, kijana Abduli umeweza kunipigia simu siku jana na kunisimulia mkasa mzito sana ambao umeweza kukutana nao katika masuala ya kimaisha na ushirikina ndani yake. Ningependa ushirikiane na wafuatiliaji wangu hapa FETY Media nao pia wapate kufahamu ni kipi ambacho kimeweza kukuta.
Ah, mimi mkasa wangu ni wa kutia huzuni sana. Yaani ni wa kutisha kabisa. Kuna kipindi fulani tupo kijijini, si unajua kijijini. Tupo kwa bibi huko, nimezaliwa kijijini huko mkoani Tanga, si unajua? Nimekaa huko. Tumekaa saa, kuna kipindi fulani mi bi mkubwa wangu mamangu yani alikuwa anakaa Tanga mjini. Sasa bibi yangu alikuwa anakaa kijijini, akaniita bibi yangu ili nihamie kule. Kweli nikahamia, mama akafanikisha kufuatilia uhamisho ikakubalika. Nikawa nasoma kule. Sasa katika kusoma kumbe bibi yangu mimi hapa kumbe alikuwa mwanga. Sasa kuna siku kafanya vitu vyake, kafanya vitu vyake, kila vitu anavyoweka. Kila vitu. Kuna siku nimeingia ndani nimekuta kuna shuka nyeupe ipo kutani. Nikamuuliza bibi, kwani ile ya nini? Kumbe bibi alikuwa anataka aniingize kwenye kiuchawi mdogo mdogo, mwenyewe nilikuwa sijui. Sasa nikaja nikamwambia bibi, akaniambia wewe mjukuu wangu, mimi nataka nikuachie mikoba yangu. Nikamwambia bibi, mikoba gani? Mimi nikamwambia bwana, mimi sitaki. Nilivyokataa akanitumia kuna jini fulani, nikazimia wiki tatu.
Na hilo jini ina maana uliliona kwa macho yako?
Ah, hilo jini hilo hilo jini linakuja, lilikuja tu lilinivaa tu. Yaani jini fulani hivi lilinivaa mimi hapa. Wiki tatu.
Mwezimia.
Nimezimia, watu walikuwa wanasubiria wanataka wakazike. Bi mkubwa akapiga akasema huyo msiende asizike kwani mpaka nifike. Kweli mama alivyofika tu pale pale nikastuka.
Ina maana tangia mwezimia kupelekwa hospitali kuangalia kwamba huyu amefariki au vipi?
Yaani ina maana kwamba ni hata kuema sehemu yani. Kuema sehemu, si unajua mtu kama mtu akishakufa, si unajua mtu akishakutupia kitu kibaya, yaani hauemi haufanyi kitu chochote.
Wiki tatu ina maana ulipelekwa mochwari au uliko?
Amna, wiki tatu nilipo nimekaa pale kwa nanili, kuna madawa si unajua nanili. Yaani alipokuja tu bi mkubwa nikaamka. Nilivyoamka tu nilipomuona mama huyo hapa, nikamwambia mama, hapa nini hapa msibaki, tunaondoka wote hapa.
Na mamako alitokea wapi?
Mama yangu alitokea Tanga naye huko. Sema alikuwa anakaa Tanga mjini. Ndio hivyo.
Ikawaje baada ya kuondoka wewe na mamako?
Ndo kama hivi sasa hivi na shule nikaacha kabisa, unajua.
Umeacha shule?
Kabisa nikaacha.
Vipi? Yeah.
Maana nilikuwa namalizia, unajua. Nilikuwa namalizia afu ndo kama hivyo nimeacha kama form 2 sidhani, nakumbuka kama hivyo kitu kama hicho form 2.
Okay, ina maana baada ya kuondoka pale kijijini tunafahamu kwamba ndugu zetu wachawi waga wanasafiri kwa njia nyingi. Vipi hivyo vitu vijaweza kufuatilia?
Ah, bibi mara kwa mara ananitokeaga afu namkataa tu kwa ajili kuna nishai kumwambia mama bwana, Bibi ananifuatilia hivi na hivi, akaniambia nitakupeleka kwa mtaalamu. Sasa akanipeleka kwa mtaalamu. Mpaka sasa hivi nashukuru Mungu, unajua.
Ina maana anakutokea kuna njozi au live live?
Live live anatokea kabisa hivi.
Na anapokutokea kitu cha kwanza anakuambia nini?
Anataka aniachie mikoba yake. Anataka aniachie mikoba yake afu mimi sitaki.
Ina maana hamna vijana wengine ambao wanaweza kuachia hiyo mikoba zaidi yako wewe?
Hamna, si ndio mimi yani kaona mjukuu wake afu sasa hivi yani maisha ndo kama hivyo, nimetoka kule nimeacha muda ni 2018 shule, kipindi hicho nimekuja Bongo hapa kwa nyinyi sielewi. Kwa hiyo mimi hapa nilikuwa naomba watazamaji yani wanitafutia hata kazi, hata kazi nifanye, wanisaidie kazi nifanye, au akitokea mdhamini wa kunisomesha, mimi nataka niende VETA, wanipeleke VETA nikasomee, kuna fani naipenda kutoka moyoni, nitashukuru sana.
Okay, ina maana bibi yako kipindi hicho ina maana ulikuwa unaishi naye, si ndio? Na mama yako aliweza kuacha wewe pamoja na bibi yako akulee.
Alinilea.
Na kabla ya kutaka kurisisha mikoba, na maana alikuwa anafahamu lolote kuhusiana na bibi, au alikuwa mganga au alikuwa mchawi?
Hamna. Hamna, mimi nilikuwa sijui, ndo kama siku kama akaja ndo akajitokeza akaniambia bwana mjukuu wangu ndo kama hivyo.
Ina maana alikuwa mganga au alikuwa mchawi?
Mimi nilikuwa kipindi naenda pale bibi yangu, nimeenda mama yangu pale, alikuwa yani ana vitu vyovyote. Ana vitu vyovyote, anaeka tatu lakini yeye alimi. Yaani tunashangaa tu tunaenda shambani, twende huku, anashangaa bibi wewe ulimi, yupo nyumbani, twende huku tukachukua mahindi, anakuta kuna mahindi, kuna kila kitu, kila kitu kimeandaliwa. Kila kitu.
Na shamba hamna.
Shamba lipo na pesa anapata, afu bibi hana kitega uchumi, sijui pesa anapatia wapi.
Unanichanganya kidogo. Ina maana shambani haendi wala pengine labda kuna watu wanaajiri
Hamna. Bibi katika kuna siku moja nikasema hapa bibi huyu ana kitu gani? Mbona shamba linakuwa safi namna hii? Yaani shamba linakuwa safi, kila kitu, yaani mahindi yanakuwa yanashamili hivi. Nikatoroka nikaenda nikakuta, yaani nikaingia, nivingia mwili wote ukasimuka.
shambani.
Kwa mbali nikaona watu kama saba hivi. Wapo tumbo wazi afu wana nywele hizo. Nywele hizo. Nikakimbia. Kila nikipiga makelele, makelele sisikiki, nikakimbia. Nikarudi nikanyamaza, sikumwambia. Kumbe
Ina maana kwa upande wako una kitu chochote kile ambacho kinakuwezesha wewe kuona vitu ambavyo naweza kusema vionekani kwa macho ya kawaida.
kitu kama kipi yani kwa mfano?
Pengine labda umejiongeza. Maana sio kawaida kuona watu kuona wakati na wakati kuna watu wengine wanashangaa wanapita tu hata hawaoni chochote pale.
Kuna kitu fulani nilikuwa nakionaga mimi peke yangu, nilikuwa namwambia bibi pale nje, kwa yani nje pale kwa bibi ilikuwa kuna mti mkubwa. Juu kulikuwa kila siku jioni lazima kuna vitu lazima utaviona. Mtu sio mtu, yani mtu sio mtu, kama vitu vinabadilika badilika. Wenzangu nikiwaonesha wao hawavioni, wenzangu ninaochezaga nao.
Ina maana kuna kinga ambayo umepatiwa au wewe mwenyewe ufahamu
Na yule bibi au na
na ndugu zako au pengine na mtu yoyote.
kinga nilipatiwa kinga. Kinga nilipatiwa.
Ndio ambaye anakufanya uone vitu ambavyo havionekani, si ndio?
Inanifanya nione vitu visionekane hivyo.
Na mpaka sasa hizi bibi yako yupo wapi?
Bibi alishakufaga kitambo, si unajua?
Okay, vipi kwa upande wa mazishi, ulienda kuhusika na mazishi au
Tulienda leo, nasema ndio hivyo hivyo tukaenda, ila mimi nikakaa pembeni pembeni.
sababu zipi ambazo zilifanya kukaa pembeni?
Sikupenda tu kwenda pale, ila ndio hivyo watu wameniforce.
Na pengine labda una ushauri gani juu ya vijana ambao wanapitia masaibu kama yako, kutaka kurisishwa mikoba na bibi zao, una ushauri gani?
Mimi nawashauri yani kwa wao, yani waangalie kipi sahihi kwao, yani wasikupukie vitu ambavyo yani havifai katika maisha yao, si unajua? Havifai kabisa yani katika maisha. Wewe angalia kesho, mtoto wa kiume au kama mwanamke, angalia kesho yako itakuwaje. So unachukua vitu hivi ujue bibi katokea nini, unashangaa vitu vinakuwa asili, si unajua?
Okay. Mtanzania anayekutazama hapa, una kitu gani labda cha kumuomba, cha kumhitaji, pengine unahitaji msaada kutoka kwao?
Mimi nilikuwa nachomuomba nilikuwa yani kama sio kazi nipate tu mtu wa kunisomesha niende VETA nikasome, maana mimi nimeshia form 2 nimekwambia.
Umeshia kidato cha ngapi? Okay.
Ni yani nikipata mtu wa kunisomesha niende VETA nikasomea fani yangu, nilikuwa napenda sana udereva.
Okay, sawa sawa. Mtazamaji ashakuona, ashakutazama hapo na ashakusikiliza kwa kile ambacho unachokihitaji. Je, kwa mfano anahitaji kukupata na kupateje? Pengine labda namba ya simu.
Namba ya simu ndio ninayo.
Taja.
06 85 00 74 43.
Rudia.
06 85 00 74 53.
Okay, mimi nikushukuru sana kwa time yako, umetisha kinoma noma. Na mtazamaji wa Fety Media, nikukumbushe kusubscribe hapo chini